Sikia, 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 sikia. Na mheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa kila muumini na muumina, mwanamume na mwanamke anayejipenda kwa ajili ya Allah na anayependana kwa ajili ya Allah na anayejitahidi kuwa karibu na viumbe vya Allah vyema, Waislamu hasa hasa katika kushirikiana katika yale yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala na yale ambayo yanayomkasirikisha wanayaepuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama amar, wa usalli wa usallim ala habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-kiram al-mujahidin al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu. Rehma na amani zimwendee mpenzi wake mpenzi wetu Nabii Muhammadin na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote waumini wazuri wanaojitahidi kumtii Allah tabaraka wa taala na kumtii nabii wake rasuli wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kujipenda, kwa sababu kujipenda kutakujalia wewe Muislamu ujiepushe na moto wa Jahannamu kuanzia hapa duniani mpaka akhera. Na yule ambaye asiyejipenda ni yule anayeiacha nafsi yake inatenda inavyotaka, yani fikra zake ziende hovyo, anakubali wallah, maneno yake iweke mabaya, wallah, akiwa na matendo mabaya hivyo hivyo, yeye anakubali tu. Shetani akija anapitua anakwenda, mwanadamu mwovu akimpitua anakwenda. Huyu hajipendi kwa sababu anajitayarisha nafasi yake motoni, ili hali sisi tunalazimishwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hekima na busara kujipenda na kuwapenda waumini wenzako, kuvipenda viumbe vingine mnavyochangia Muumba jalla jalalu, ili kuingia peponi iwe rahisi. Allahumma tujalie tuwe katika watu hao, tuseme amin. Allahumma tujalie tuwe katika watu hao wanaojipenda na wapendana kwa ajili ya Allah kwa kwenda peponi, tuseme amin. Allahumma tujalie tuwe hao ya Rabbil alamin, na mwisho mwema, tufanikishe duniani na akhera.
Mama.
Naam, hadithi yetu ya kwanza inatokana na mlango wa 14. Allah ametujalia leo tunaanza mlango mpya, uwanja mpya katika bustani za peponi, bustani za wacha Mungu wanaojitahidi kuwa wacha Mungu. Qala Allahu Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Taha. Mlango wenyewe unaitwa babun fil iktisadi fil ibada, yani ni mlango ambao unaonyesha namna gani tunafaa kuwa waangalifu katika kuzitimiza ibada. Manake kuna watu wengine mashallah wanapandwa na imani kali sana mpaka wanavuka mipaka katika kutimiza ibada, na hilo si lizuri, kwa sababu sheitani alayhi laanatullahi ala mlani huwa anawatafuta watu wanaojikurubisha kwa Allah ili awaharibie ibada zao. Katika njia za kuharibu ibada mna ria. Ria maana yake mtu anatenda matendo mazuri mengi, lakini mbele ya watu anatoa mali nyingi, anafanya ibada ndefu msikitini, swala wapi na nini. Shetani anamwambia, he, hivi sasa umekuwa mcha Mungu, watu wanakuona kule kwamba wewe kisimamo chako kirefu, sijida ndefu, rukuu ndefu, sadaka zako nyingi, kwa wakati mzuri. Huyo ni shetani. Kwa hiyo tukimkubalia tutaharibikiwa. Ndio maana huu ni uwanja, darasa hili ni uwanja fil iktisadi, katika kufanya uangalifu, kama vile vile iktisadi katika lugha ya biashara ni
Économie.
iktisadi,
Économie.
ekonomi ni Kifaransa. Sasa hapa tuko katika Kiswahili. Yani kulinda mali vizuri. Ndio maana ya iktisadi katika Kiarabu, kulinda mali vizuri. Na sisi Waislamu wengi hatuna mali, maduka, sijui mashamba, viwanda. Tuna ibada zetu hizi ndogo ndogo tunazozifanya, hizi faradhi tano, na humu mna hali za kuweza kufanikiwa sana. Ndio maana fil iktisadi fil ibadati, katika ibada mtu anapotaka kufundisha watu asifundishe mpaka akafia hapo hapo akachoka mpaka, hapana. Somesha watu kwa kiwango kizuri. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema khairul umuri awsatuha, mambo mazuri ni yale yaliyo kwa kati kwa kati, kati kwa kati, sio ya kuchokesha sana wala sio ya kupuuzia kabisa. Huu ndio Uislamu wetu na ndio ibada zetu, tunafundishwa hivyo. Nafikiri huu utangulizi umeeleweka inshallah. Mwenye hakuelewa ataniandikia, hamna wasiwasi. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana wa qala ta'ala yuridu lakum al-yusra yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Aya ya kwanza katika surati Taha, aya ya pili katika surati Al-Baqara. Yani katika zile aya za mwezi mtukufu wa Ramadhani, siyamu na nini na nini. Kwa hiyo hapa Allah anatuambia nini? Taha, herufi hizi mbili, asithubutu mtu kuchezea chezea Qur'ani, sijui Taha ni Muhammadi, Taha ni Husaini, Taha ni nani. Hizi ni herufi wazuri wote tangia masahaba walisema Allahu a'lamu bimuradihi, Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye anajua maana yake.
Waliopita pita mbali wakasema, lakini tujitahidi kuangalia kwa undani hizi herufi Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam, alif lam ra na qaf, hamim, nun, na zile nyingi ziko kwenye Surat Maryam, kaf ha ya ain sad, na zingine mpaka hizi Taha na kadhalika. Wakasema Allah jalla jalalu aliwaonyesha Waarabu kituko, yani mkasa. Enyi Waarabu, ikiwa nyinyi munajua Kiarabu yenu, mnafanya mashindano, nani mfasaha mjuzi wa Kiarabu kuliko mwingine, kuliko wengine katika fani zote, fani zote. Sasa hivi na kuteremshieni kitabu. Haya mafundisho yanaanzwa na herufi za Kiarabu mnazozijua nyinyi wenyewe. Tena watu wa Maka walikuwa na soko inaitwa Suku Ukadh. Suku Ukadh hiyo ilikuwa ni soko ya kufanyia mashindano ya Kiarabu, mashairi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalelewa vijijini huko katika vijiji vya pembeni ya Maka, ambapo mjini kila mara kuna lugha za uhuni uhuni, ama kijijini, vijijini kule watu wangali katika hali nzuri, hawana vishawishi vingi, hawana uhuni mwingi, hawana upuuzi upuuzi, wanaheshimu kila kitu, hata lugha yao wanaiheshimu. Sio Maka tu, hata Afrika, Ulaya, huku popote pale Amerika, utakuta watu wa mjini wako na lugha tu za kiuni. Sasa Taha utakuta ukichunguza katika Qur'ani, hili nafikiri vijana wengi wanaosoma dini hawajalifikia. Hii ni siri inachunguzwa na watu wanaotulia wakati wa kusoma kitabu cha Allah. Ni ujumbe wa Allah. Qur'ani ni risala, barua takatifu kutoka kwa Allah muumba wetu, mpenzi wetu, anayetutakia kheri katika kila hali. Ndio maana akatulazimisha, fala yatadabbaruna alqur'ana. Kwa nini watu wangu wao wanasoma Qur'ani yangu lakini hawaizamilii wakafikiria kila linalowezekana kufikiriwa? Wakasema walimu zetu kwamba sura zote zilizoanzwa na hizi herufi alif lam mim, qaf, nini, taha na nini, nyingi, sio zote, nyingi sana, nyingi sana zinaingiza ndani yake wahyi unafuata baada yake, Qur'ani, kitabu na nini. Siri wanasema Allah anajua zaidi, isipokuwa enyi Waarabu, ikiwa mnadai kwamba Qur'ani imemshukia huyo Muhammadi, no. Ikiwa mnadhani kwamba Qur'ani ametunga, ametengeneza huyo Muhammadi ambaye mmemwona anavyozaliwa, mmemuona anavyokuwa, mmemuona anavyoishi mpaka kuanza kusema kwamba yeye ni mjumbe wangu, anakuambieni maneno ambayo yanakushindeni kutambua na kutafsiri na kufahamu. Hamuoni kwamba sio maneno yake? Na kama nyinyi munadhania yeye anaweza, maanake na nyinyi mnaweza. Kwa hiyo nileteeni sura moja tu katika sura mnaweza mkazitunga nyinyi na miungu yenu na mashetani wenu na wataalamu wenu wa Kiarabu. Sura moja. Katika aya nyingine, biashri suwarin. Kwa Hiyo wakashindwa kuleta mfano wa sura. Ndio Allah akawaambia, billahi minash rajim, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, ikiwa mnashaka mnadhani kwamba sio maneno yangu mimi Allah ni ya huyo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi fa'tu bi suratin min mithlihi, leta chochote kinaweza kufanana na Qur'ani, sio nyinyi wenyewe. Wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin, msiendelee kumtuhumu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mja wangu ni mwanafunzi tu, kachukua ujumbe anakufikishieni. Ujumbe si wake, hakuutengeneza yeye, hakuupanga yeye, kwa sababu hawezi. Na nyinyi kama mnataka kujaribu, basi itani nyote Waarabu, mwite na mizimu yenu na mizuka yenu na mashetani yenu na masanamu yenu kinyume cha Allah, ikiwa kweli mnasema ukweli, si maneno yake. Lakini hawakuweza. Akawaambia, fa in lam taf'alu, ikiwa hamkuweza kuleta kutunga Qur'ani au maneno yanafanana na Qur'ani, walan taf'alu, wala hamtoweza mpaka siku ya Kiyama. Lan Zamakhshari inaitwa hiyo. Walan taf'alu, wala hamtowezaga tena. Bas fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Acheni ubishi, acheni upinzani na muogope moto wa Jahannam, umeandaliwa makafiri, wapinzani. Kafiri asili yake ni mficha haki. Ukiona mtu anaficha haki, huyu anaitwa kafiri katika lugha ya Kiarabu. Yani unaona wale wanaokwenda kulima, anachimba, anachukua mbegu, anaweka ndani ya shimo, kisha analifukia. Maana yake nini? Kaficha mbegu zisionekane. Tuseme la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Qur'ani tamu sana. Nikianza kuingia katika hii bahari sijuagi nitatokea mlango gani. Okay, turudi Allah anasema Taha, watu wakashtuka. Taha maana yake nini? Hii sura ndio ilimfanya Umar radhiallahu anhu Ibn al-Khattab kusilimu, na ufasaha wake mna nini, anachukua upanga na kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezidi kutofautisha watu, tumefarikiana wa baba na wa mama, wazazi na ndugu na nini. Huyu Muhammad anatuudhi huyu. Watu wa dawa wanisikie kama wapo hapo walinganiaji, wakikufata na upanga bwana, funga mlango. Kabla yako angalia mbora wa mitume na manabii walichukua upanga wakamfuata. Wewe bana, hata kofi hujapigwa, hata kinyungutu hujaumwa, fi sabilillahi, bado unasema naumia, naudhika. Bismillah. Naam, Umar radhiallahu anhu akakutana na jamaa mmoja hivi katika watu wa mjini pale Makasi, wanamjua na kifua, akishika upanga maanake anakwenda vitani. Akamuuliza, ya Umar, unakwenda wapi? Mbona tunakuona na panga na upanga mkononi? Akasema, mimi namfuata Muhammad ni muue, amezidi kututofautisha hapa, kutuletea fitna. Akaambia, bwana, wewe unamfuata Muhammad mbali, nyumbani kwako wamesha silimu. Akashtuka, nani? Fatma dada yako binti al-Khattabi, ye na mme wake wote Waislamu.
Hivi ukienda kwake utamkuta anasoma Qur'an. Allahu akbar! Safari ya kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikageuka, akageuza miguu yake akaenda kwa dada yake. Kufika mlangoni, hodi hodi, mume wake akafichama, dada yake akabaki na ubao wameandika sura hii ya Taha, lakini kaukumbatia. Najua huyu mtu wa fujo fujo huyu. Wakafungua mlango akaingia. Wewe, nasikia umesilimu, umemfuata Muhammad katika dini yake. Dada yake akamwambia naam. Akamchapa kofi. Dada akaanguka chini, lakini anaanguka na ubao wake. Kisha akamwambia nipe nini uko unasoma? Unasoma nini? Tuone. Akamwambia siwezi kukupa. Wewe kafiri, najisi, we mchafu. Haya ni maneno matakatifu, hayaguswi ile na mtu mwema. Unaweza kuniambia mimi Omar hivyo? Akamfuata akampapua ule ubao, akasoma. Alikuwa msomi yeye, alikuwa msomi katika masahaba wachache sana yeye alikuwemo. Kwanza tu bismillahir rahmanir rahim, Taha. Hakufahamu maana yake ya Taha hapa. Kwanza amesikia kwa jina la Allah, bismillah arrahman arrahim, moyo ukashtuka. Haya ndio maneno mnasoma. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukukuteremshia wewe Muhammad hii Qur'ani ili uwe muovu, ili uchoke, ili uteseke. Illa tadhkiratan liman yakhsha, lakin ni ukumbusho kwa yule atakayeogopa. Tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula, imeteremka kwa yule ambaye kaiumba ardhi na mbingu zilizokuwa mbali. Arrahman, nani? Arrahman. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Arrahman katulia kwenye kiti chake kikubwa cha enzi cha utukufu. La, yakaingia ndani ya moyo wake, akatetemeka. Akamwambia, hey, dadangu, samahani, maneno mazito kama haya matamu mazuri. Basi shemeji yake aliposikia na sifu akachomoka kama panya chini kama alikuwa chini ya meza, sijui kama alikuwa na meza au chini ya kitanda. Allahu akbar, Allahu akbar. Kaambia, shemeji yangu, twende unionyeshe basi kwa Muhammad ni wapi, twende unionyeshe. Kweli hauendi kufanya fujo? Hapana, mimi siendi kufanya fujo. Katetemeshwa na maneno mazito Qur'ani. Kama hukutetemeshwa na haya maneno, basi wewe roho yako, moyo wako jiwe ni bora chuma ni chepesi na laini kuyayuka kuliko moyo wako. Moyo, maneno yanatetemesha ya mbingu na ardhi, vinatetemeshwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ndio akamshika mkono akampeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika mlangoni, wakina vijana wale wakali, wakina Ali ibn Abi Talib na astaghfirullah, kina nani walikuwa pale, kina Hamza, kina wakasema, ya Rasulullah, kama nataka vita tutakatana vichwa hapa. Akamwambia hapana. Omar akasema, jamani, mimi sikuja kwa vita hapa, nimekuja kusilimu. Takbira zikatoka Maka nzima zikaenea. Taha, kama hakukusilimisha wewe na hakukunyosha basi rudi ujiangalie wewe. Kwa hiyo tunaacha hiyo na sisi tusikie hapa maana yake nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ma anzalna Na Allah akizungumza katika hali za kutenda kitendo fulani, kuumba, kurahisishia, kuwapa watu riziki na nini, huwa anajinadi kwa wingi, kwa heshima, kwa utukufu, kwa uweza. Sisi mpaka wapolitisia wa hapa Ulaya, Afrika, wapi, Warabuni, anakwambia nahnu almalik, sijui nani, sisi mafalme, sisi na nini. Yani wakitaka kujipa na wao vyeo watukuke, wanajiita na wao sisi, waliibia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akizungumza tauhidi, chunguzeni, mimi nakupeni siri za Qur'ani vijana wange, hawezi kuleta wingi. Huwa anazungumza innani ana Allah la ilaha illa ana, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri. Kule mbele ya sura hiyo kuna utamu mwingi sana. Tunaendelea. Kwa hiyo Allah anasema ma haikuwa anzalna kwetu sisi kukuteremshia alaika nini alquran, Qurani litashqa, ili upate mateso. Qurani maana yake nini? Ni somo lingine wapenzi. Qurani ma maana Quran? Qurani ni barua inayosomwa kama vile mwanzoni kule dhalika alkitabu, kile ni kitabu la raiba fihi, kitabu kwa kuwa kinaandikwa. Qurani ilitoka katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaamrisha maneno yake yaandikwe. Nasikia hapa yakawekwa kwenye lauhil mahfudh, kitabu chote kuanzia bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka minal jinnati wan nas. Haya yalitoka kwanza ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, kisha akaruhusu akaamrisha yaandikwe, yakawa ni kitabu, yakawekwa kwenye lauhi mbao. Yalipoandikwa kwenye hizo mbao, kwenye lauhi mahfudhi, tayari yalipoteremka yaliteremka pole pole sasa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye kwa kuwa alikuwa hajui kusoma wala kuandika, akayahifadhishwa, akawasomea wale waliosomewa katika masahaba wakayasikia, kisha wakayaandika kwenye mifupa, kwenye mawe makubwa, kwenye ngozi, kwenye nini, ili yasipotei. Sasa kuhifadhi, kuna wakati mtu anasahau, watu wanasahau, ama yakishaandikwa hayasahauliki. Mwarabu akasema ma hufidha farra wama kutiba qarra, yaliyohifadhiwa yanaruka na yale yaliyoandikwa yanatulia, yanabaki. Aya ya pili nasemaje? Waqala taala, Allah akaendelea kusema, Allah mtukufu taala ni yule aliyekuwa juu ya kila kitu, mtukufu kwa aina zote zile za upungufu, katakasika. Ndio maana ukisikia qala Allahu taala, akisingiziwa ushirikina, taala Allahu uluwan kabira, akisingiziwa upungufu, oh, sijui Mungu ana mtoto, akiwa na mtoto maana alikuwa na mke. Taala Allah fataala Allah. Utakuta Qur'ani imejaa tamko kama hili katika kupambana na makosa wana wa Israeli au wanadamu wengine walimsingizia Allah uongo na nini, ushenzi na uchafu. Kwa hiyo hapa qala Allahu taala, Allah mtukufu, utukufu wake unazidia kila kitu. Huku mwanzo wa aya hii ni katika zile aya tano za mwezi wa mtukufu Ramadhani, alipowapelekea naye atakayekuwa mzima bukheri afunge, na atakayekuwa mgonjwa au atakayekuwa safari na mgonjwa ale.
atalipa baadaye, faidatu min ayamin ukhra, atalipa baadaye. Allah akawaonyesha kwamba kwa nini nimekurahisisheni waja wangu, mkiwa mna uwezo wa kufunga fungeni, kama hamna nguvu, mko safarini na maradhi na nini, mtalipa. Yuridu Allahu bikumul yusra, ni kwa kuwa Allah hakutakieni uzito, mateso, anakutakieni uwepesi, raha katika imani yenu, katika dini yenu. Huyu ndo Allah Arrahman, huyu ndiye Allah Arrahman. Akitujaribu jaribu ni kututaka tumsogelee zaidi, ni mapenzi tu wala sio kumtesa mja wake. Kwa hiyo yuridu Allahu bikum nini ya Rabbi? Alyusra, uwepesi. Na wewe ukipatwa na matatizo usikate tamaa, kumbuka kama Allah yuridu bikumul yusra, Allah anakutakieni wepesi. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki ni wepesi, baada ya ugumu na uzito wepesi. Usikate tamaa. Hata Mtume Yaqubu alayhi salatu wassalamu alipokuwa amempoteza mwanaye toka mdogo Yusuf alayhi salam, mara na mdogo wake akabakia Misri huko, lakini hakujua kama labda wa ndugu zake tena waliwatesa, na mkubwa wao akasema mimi sirudi na nyumbani bana, tumeshamwahidi baba mambo mengi. Akalia mpaka akapofoka kwa mapenzi ya wanaye. Lakini kila mara alikuwa anamwambia nini? Anakumbuka, jamani, tafuteni tu, mtafuteni Yusufu na ndugu yake na ndugu zake, watafuteni, watapatikana tu. Mimi ninajua kazi za Allah kuliko nyinyi. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Na sisi tukimjua Allah jalla jalalu tutapata raha katika siku zetu zimebaki hapa ulimwenguni. Wapenzi wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimjua Allah kwa maneno yake na sifa zake na majina yake na kazi zake, tutapata raha. Wala yuridu bikum al-usra, wala Allah hakutakieni uzito. Hadithi ya kwanza katika mlango huu ya 142, An Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha wa indaha imra'atun qala man hadhihi qalat hadhihi fulanatun tadhkuru min salatiha qala ma alaykum bima tutiqun fawallahi la yamallu Allahu hatta tamallu wa kana ahabbu ad-dini ilayhi ma dawama sahibuhu alayhi muttafaqun alayhi. Wa ma kalimatun nahyin wa zajrin wa ma'na la yamallu Allah ay la yaqta'u thawabahu ankum wa jazaa a'malikum wa yu'amilukum mu'amalata al-mali hatta tamallu fatatrukuu fayanbaghi lakum an ta'khudhu ma tutiqun ad-dawama alayhi liyaduma thawabuhu lakum wa fadluhu alaykum. Tafsiri ndefu ya neno moja tu, la yamallu. Bibi Aisha, mama yetu, mama wa waumini, binti ya Abi Bakr Siddiqi, na yeye mwenyewe huwa wanampa heshima kwamba as-Siddiqatu bintu Siddiq yani mkweli binti ya mkweli. Mama yetu huyu alikuwa mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa machachari, alikuwa akimtikisa mzee. Manake mzee Mtume sallallahu alaihi wasallam amemoa yuko na miaka 55, kisha ndiye mtoto aliyeolewa, ndio mwanamke aliyeolewa bikra na Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kisha ndiye aliyemzika, kamuunguza na kumzika akafia kwenye mapaja yake na kumzika chumbani kwake. Allah, fadhila kubwa sana za mama yetu huyu. Wengine wote maskini ya Mungu hawakupata hizi fadhila. Mama yetu anasemaje? Allah amridhie. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika nabii wa Allah rahma na amani zimwendee. Nabii mnajua na rasul, kwa wale ambao hawajasikia uhondo wa kutofautisha baina ya nabii na rasuli, ni kwamba huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vyeo vyote viwili, kwa sababu nabii man uhiya ilayhi wa lam yu'mar bitablighi, ni yule aliyepewa wahi, Jibril anampa mafundisho, habari mbalimbali anazijua, lakini hakulazimishwa kufikisha ule ujumbe, ni wake mwenyewe. Wa amma rasulu fahuwa alladhi uhiya ilayhi wa umira bitablighi. Rasul mjumbe, nabii ni mzee wa ilmu. Ar-rasul ana ilmu, hawezi kuwa rasuli mpaka apite kwenye cheo cha unabii. Kwanza anapata ilmu, kisha analazimishwa kuifikisha. Hii ndiyo tofauti ndogo kwa muda mfupi. Tuendelee insha Allah na hadithi yetu. Mwenyewe alikuwa hajui aandike, sitaki nisikie swali tena. Vipi tofauti ya nabii na rasul? Tumemaliza. Mkikataa kuandika kazi yenu mtasahau, na ilmu inawatoka na kuipata kwingine si rahisi. Haya, Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja dakhala alaiha, ameingia kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, na wa indaha mraatun, na kuna mama mmoja alikuwa anafanya dhikri mle ndani kwa Bibi Aisha dhikri. Qal Rasul sallallahu akauliza, man hadhihi, akauliza nani mama huyu au dada huyu? Qalat, Bibi Aisha akamjibu, hadhihi fulana. Ah, ya Rasulullah, kwani humjui kama ni fulani? Yani hakutajwa jina hapa, lakini katika viwanja vingine fulana huyu huwa wanampekua mpaka anajulikana alikuwa ni nani. Yani nakusudia kiwanja cha hadithi, elimu ya hadithi na takhriji na upekuzi mwingi wa kujua kila aliyetajwa katika hadithi ni nani. Arudisha, rudisha, rudisha juu. Shukran. Bas akaambia tadhkuru min salatiha, yeye yuko hapa anafanya dhikri baada ya swala zake. Ameswali kisha akafanya dhikri muda mrefu mpaka Mtume sasa anawakuta katika hali ya dhikri. Qal Rasul sasa akasema, mah, jamani, acheni, acheni, sivyo hivyo kufanya dhikri muda mrefu mpaka mnachoka, mnajilazimisha. Alaikum bima tutiqun, fanyeni dhikri kiwango cha uwezo wenu na nguvu zenu. Hizi zote ni rehma za Allah. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ewe Mwenyezi Mungu, peleka rehma na amani na baraka kwa mja wako Muhammadin na mjumbe wako Muhammadin na familia yake, wake zake kama hivi wote, wape rehma na amani na baraka. Basi Mtume sallam akaapa akaambia, fa wallahi, na apa kwa jina la Allah, la yamallu Allahu, Allah hachoki au haachi kukupeni thawabu, hata tamallu, hadi nyenyewe muchoke muache. Wakana ahabu, na ilikuwa katika vitu vinapendwa, ahabu dini ilaihi, kwa mtume wetu na dini inayopendwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ibada zozote zile zinazopendwa na Allah jalla jalalu, ahabu kwanza ni zaidi zaidi, Ahabu sio habib, habibu ni kupenda kwa kawaida, lakini ahabu, mimi nampenda fulani, ahabu ashadda hubba, nampenda hubba zaidi, yani hii ahabu ni penzi kubwa sana la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwake dini anayopenda Allah ni ipi? Madawama sahibuhu alayhi, ile ibada chache, ibada zile chache zile ambazo zinamrahisishia huyu kuzifanya kwa muda mrefu, miaka mingi. Hapana kuvamia ibada nyingi, ibada ngumu unaifanya kwa muda mfupi mchache, umeshashindwa. Hivyo si vizuri jamani. Allah anapenda mja mwenye kubaki stable, yani ametulia kwenye ibada, sio anaacha. Usiswali nyingi zikakushinda, usijipe kusoma Qur'ani yote ikakushinda, kidogo kidogo, lakini kidogo ile unaendelea nayo kwa muda mrefu. Tumefahamiana hapa jamani? Nataka nione hapa chini kwenye komentari, yani naam, tumefahamiana. Muttafaqun alayhi, mnawajua hawa muttafaqun alayhi ni akina nani? Naam, huu ni umoja wetu kutoka Ulaya, namjua ni nani? Naam, mwingine ni dada Rahma, shukran. Ah, hujafahamu vizuri ha. Haya, andika pembeni, tukimaliza darasa katika dakika chache utauliza. Naona wengine kimya. Sasa kuna walimu wengine wanapiga kwenye kompyuta, wanawaona wanafunzi na wanafunzi wanapewa nafasi ya kuuliza katika kipande cha kwanza cha somo kabla ya kwenda kipande kingine. Manake masomo yakiwa mengi yanakuwa ni mazito, kuna uzito kukumbuka yale ambayo ulikuwa hapa alikusudia nini, hapa sikufahamu vizuri. Hapa tumekuja kusoma jamani, hapa hatukuja kwa mawaidha. Mawaidha yako kwingine huko Bukhari na Muslim. Aha. Bukhari na Muslim maana yake nini? Tutafahamishana insha Allah. Kisha ndio anafasiri hapa chini haya maneno ni kwamba mah ni neno linalotumiwa na Waarabu kama vile we acha, baada ya wewe ni kama vile unaachwa, unaambiwa acha jambo ambalo ulikuwa unalikusudia kulifanya au neno ulikuwa unakusudia kulisema. Na maana la yamalu, ai Allah haachi kumpatia mtu ujira, ai la yaqta'u thawabahu, hamkatii thawabu, hamnyimi thawabu ha? Wala watu wanaofanya mema. Wajazaa amalikum, na malipo yenu yanayotokana na matendo yenu mema. Wayuamilukum muamalata almal, na Allah subhanahu wa ta'ala anafanya matendo yake na waja wake kwa namna isiyochokesha. Muamalata almal, shada kwenye lam pale, manake ni ile kumallu, la yamallu, sio almalu kama vile mali, hapana. Hapa ni kuchoka. Allah haachi kukupeni malipo, ila mkishindwa nyinyi mkachoka au mkasimamisha yale mema mlikuwa mnatenda. Hata tamallu fatatruku, hadi muache mshindwe wenyewe. Kwa hiyo Imamu Nawawi anaendelea kusemaje katika kutafsiri hapa, fayambaghi lakum, inalazimika kwenu nyinyi, mwalazimika kuelewa kwamba anta akhudhu ma tutiquna, muwe munatenda yale munayoyaweza. Na vipi? Adawama alayhi, na munadumu kwayo kila siku. Liyaduma thawabuhu lakum wa fadluhu alaykum, kwa ajili hiyo na malipo thawabu na fadhila zitaendelea pia kwenu nyinyi. Hadi hapa hadithi ya kufuata ni ndefu kidogo. Hebu tuache nafasi za wale bado hawajapambazukiwa na haya tumeyasoma. Karibuni kwenye uwanja wa maswali. Naam, naona dada Rahma anataka kuuliza.
Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo Sheikh?
Walillahi alhamdu, wote hatujambo, wala nashukuriwe hofu kwenu na Waislamu wote.
Tupo salama alhamdulillah.
Naam.
Ni kwanza kuuliza hii wanasema muttafaqun alaihi, maana yake ni Bukhari na Muslim ndo walikubaliana kutokana na hiyo hadithi.
Wale ni waliokuwa wanasahihisha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili waongo wote wawekwe pembeni na uongo wote uwekwe pembeni, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamzulia, na hawa wakikutana hawa ndio wale unasikia ni baada ya Qur'ani al-Karim, hadithi zao sahihi kweli kweli, walikuwa na sifa njema katika ulimwengu wote wa Waislamu.
Naam Sheikh, nitaka kuuliza kuna baadhi ya grupu unakutana kuna hadithi za uzushi na wewe umekaa kwenye grupu hilo, vipi utatambua kwamba ni hadith dhaif au sahih? Utafanyaje?
Kwa kweli anayetumia hadithi dhaifu anakuwa anawadanganyia watu, anamdanganyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na anawaongopea watu, anawapoteza watu. Huyo kwa kweli ndiye ambaye atakayejibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa wewe msikilizaji, huna dhambi, kwa sababu kama hujui ufanyeje na wewe hujui. Yule anayeweza kujua pale pale afanye utafiti. Leo mashallah, kwenye simu zetu, kwa wenye kujua Kiarabu anaweza akagundua haraka hapo hapo kama hadithi aliitoa mwalimu fulani, ustazi fulani, huyo ni dhaifu au ni sahihi pale pale. Mimi nilikuwa nikifanya hivyo miaka ya nyuma, anayetoa hadithi dhaifu namwandikia kwa yule mwendesha kipindi. Kama Zoom ilikuwa kama hivi, ustadhi wetu hapo alikuwa akitoa mtoa mawaidha anapewa habari note, anapewa, naona kwenye Zoom yule mwendesha kipindi anampatia kakaratasi kwamba bwana, kuna mahala pametoka ukaguzi wa hadithi mbovu. Lakini mtu akishakuwa kwenye mimbari hizo anakuwa na kibri kibri, hawezi kusema pale pale kwamba anaona.
Naona kuna matatizo, hawezi, ni wachache wanaojirudia na hao wamerehemiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika miaka yote nilikuwa nafuatilia Zoom, mtu mmoja tu ndio aliwahi kusema, ndugu yangu amenikumbusha hadithi nimesema ni mbovu, msiichukui tena. Kwa hiyo inatakiwa mtu akitoa mawaidha asiwe na kiburi na jeuri. Shetani anamwambia usikubali, inaonekana wewe hujui ilmu ya hadithi, wakati hakuna asiyekosolewa, hakuna asiyekosolewa. Qur'ani imejaa aya na sura nyingi zinamkosoa na kumuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi tuko kina nani mpaka tusikosei au tusisahau? Ha? Unaona? Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie walimu wema wenye kuwa na utulivu na upole katika kufundisha, wasiojivuna, wasiojisifu, wasiokuwa na jeuri na kibri. Elimu yetu ni elimu ya tawadhu, ya kusikiliza na kusikilizwa. Hakuna mkamilifu, hakuna asisahau, hakuna asiyekosea, hakuna ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasikitika, nimekwisha kuwaona kweli wengine jeuri jeuri yani, na hiyo yote ni wasiwasi za sheitani. Allah tukinge na wasiwasi za sheitani.
Naam Shekhe, na swali ni moja liko nje ya darsa. Ipi hukumu ya mwanamke ambaye kaolewa na mume wake wa halali kisha akajikhuluu, mume anamuomba mahari yake amrudishie, anakwambia si nimeshakuzalia. Kwa hiyo shenta kujua hapa, mwanamke akishazaa haina haja ya kurudisha mahari au ni lazima arejeshe?
Kwa kweli mwanamke anayedai talaka bila sababu yeyote ile, kuna dalili mbili. Dalili ya kwanza ni kisa kilichotokea kwa Mtume sala salama na mama mmoja alikuwa amepewa mahari bustani kubwa ya matunda na maji masafi inaitwa Bairaha kule Madina. Huyo mama aliona tabia mbaya ambazo hazikumridhisha, kwa sababu hata kama aliona aibu kutaja hizo mbele ya Mtume sala sallam, ambaye Rasulullah, mimi sina aibu yote, nitampata eko mume wangu Abdurrahmani, lakini naona nikiendelea naye naweza nikawa katika Uislamu wangu na matatizo, shida, tabu, kwa hiyo simpendi huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza swali, utamrudishia bustani yake? Kwa sababu hiyo bustani ndiyo ilikuwa mahari yake. Akaambia kabisa, mimi nakubali kumrudishia. Huyo ni wa kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bwana Abdurrahman, mrudishie. Wa pili ni kwamba yule atakayeomba talaka bila sababu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hatopata rehe ya peponi. Maana kama hatopata rehe ya peponi, maana yake hatoingia peponi, kwa sababu kama hakuingia peponi hatopata raha, akiingia atapata rehe ya peponi. Moja katika starehe za peponi ni harufu ya peponi. Hebu fikirieni ardhi kubwa kuliko ardhi mara nyingi sana, lakini Allah alipamba pepo yake kwa harufu, harufu yake nzuri sana nzuri sana. Kwa hiyo ni kuwatahadharisha hao, sio kwa sababu walizaa eti ndio hawawezi kurusha mahari, kwa sababu unajua kuna jamaa mmoja hapa alinichekesha, anasema eti bana, mimi nilikuwa sijui kama ndoa ni kesi. Ndoa ni kesi. Kaulizwa kwa nini? Si unaona tu watu wakioana kunakuwa mashahidi.
Mashahidi upande wa mke na mme. Maanake mashahidi kazi yao ni ushahidi wa mambo yaliyokuwa magumu, penye matatizo. Na ndio maana watu hata wakifurahisha watu kwa harusi ya hatari na nini, wakaenda juu ya ndege huko kufungia ndoa, lakini siku watarudi tena ardhini hawatakosa chokochoko na kugongana gongana. Kwa hiyo mara moja wale mashahidi wanaitwa. Kwa hiyo na mwanamke ambaye atakayesema hivyo, basi wanaitwa wale mashahidi, jamani, mwanamke kamkataa huyu bwana, sasa hataki kumrudishia mahari yake. Wale ndio wafanye kazi ya kumtafutia huyo mume haki yake. Mume akisamehe, potelea mbali, khair. Lakini mwanamke asiseme hivyo, kwa sababu mimi hapa nishapambana kweli kweli na wamama wanaozungumzia bwana, sasa kuwa mume wangu anaujua mwili wangu, nimempikia, nimempakulia na nini. Hata wengine hawakuzaa, lakini wakaidi hawataki kurudisha. Naambia okay, kama nyinyi mnataka mlete ukaidi na dini ya Allah, subirini yaumul qiyama, inawasubirini siku hiyo mtakwenda. Sasa kama mtakuwa mnatuthawabu kwa kiasi gani, tutachukulia watoto nao wanamume, kwa sababu wamedhulumiwa. Na kama mnataka mseni mbele ya Allah na matatizo, kama ni euro 100 au dola 100 ya zamani, unakataa kumpa kwani? Wewe unataka uhuru, si unataka starehe, ndio. Si unataka uwe mwadilifu, na fanya hivyo. Hiyo ndio picha na ndio hizi dalili mbili. Huyu anakatazwa kwa sababu ndoa ni nusu ya dini, haitakiwi kuchezea chezea nusu ya dini ya Islam. Allah anasema billahi minash shaitani rajim, inna dina inda Allahi alislam, dini yake Allah ni Uislam. Kwa hiyo na kwa kuwa ni mila, atakayekuwa na tabia za kuoa na kuolewa na kuachaacha hovyo hovyo na kuachika hovyo hovyo bila sababu za kisheria, huyu anacheza na nusu ya dini. Nyinyi mnaona kama dini ya Allah, Allah ameitukuza, waraditu lakumul islama dina, nimekuridhieni enyi Waislamu kwamba Uislamu ndio dini yenu. Kisha sisi tuone kwamba hakuna maana ya kuwa Waislamu wazuri. Sasa tukifa tutaenda kwa nani? Tunarudi kwa Allah. Ikiwa kama ulimwengu unatusumbua kidogo, sijui tu dola kidogo, sijui tu euro kidogo, au tu maduka na nini tudogo tudogo tu, vitu mtu hakuzaliwa navyo, kaja mikono mitupu, kaja hajui yuko wapi, kapokelewa na mikono haijui, yeye mwenyewe hajui nani anamzunguka, hata nguo wamemvika, watu wamemkosha na kila kitu, kisha zunguka katika ulimwengu wa Allah, kapata chochote, kasahau kwamba alikuja mikono mitupu, mikono mitupu, na atarudia mikono mitupu. Vile alipokelewa na mikono, ndivyo akifa atapokelewa tena na mikono kaburini. Kibri cha nini jamani? Watu ambao wanataka akhera, akhera inasifika vibaya sana katika Qur'an. Hiyo jahannam au hizo, yani taimu hizo za kukaa kwenye hisabu, muda wa kukaa kwenye uwanja wa hisabu. Watu wengine watalaumu nafsi zao, watatamani kurudi tena, hakuna ulimwengu wa dunia. Allah awahifadhi, awanusuru kina dada wenye roho ngumu, wapate urahisi na nyoyo zilainike, wamtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanamume pia wamtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio kwa uchache niko nayo. Jazakillahu khairan na nyinyi wote mliofika hapa leo. Allah wabariki, awape imani ya kudumu, matendo mema ya kudumu. Naam, Abu Umar. Amin ya Rab, amin. Abu Umar, naona mtu ameweka jina lake Abu Umar hapa.
Yeah. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umepata 30 bwana, mabruk.
Allahu barik.
Amin.
Tayeb. Sasa mimi nilikuwa naulizia hili kwa sababu hawa ndugu zetu hawa mahanafi wana tabia sana yani kutumia hizi hadithi dhaifu eh? Sasa kuuliza wasema kuemphasize kitu hakuna ubaya, lakini ikiwa lakini kwa kutumia kwa mambo ya sheria hazifai, lakini kuemphasize jambo kutumia hadithi dhaifu hazina ubaya wowote.
Naam. Naam.
Sijui hukumu yake inakuwa vipi, Sheikh?
Naam ustadh, kwa kweli nasikitisha kauli kama hiyo, kwa sababu sio kauli ya utaalamu, ni kauli ya watu wa mitaani.
Tayeb.
Hebu sikiliza hadithi dhaifu kama tulivyosomeshwa. Mimi hasa nilikwenda kusomea kitengo hicho kwenye university kwa sababu ya mtu alileta hadithi mbovu. Nilimkuta na wapa watu mawaidha, ametoka kusoma Irani, hadithi mbovu, anasema ana baitul ilmu, alafu anasema thubutu kusema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eti mimi ni beti ni nyumba ya elimu na wa Ali babuhu wa fa'atul buta min abwabiha. Kwa hiyo mimi ni nyumba ya elimu na Ali ndo mlango, mkitaka chochote piteni kwangu. Nikamwambia mimi sikubaliani na maneno yako, lakini sijui, sijasomea fani hiyo, siwezi kukukosoa, lakini akili inakataa. Adhaifu katika lugha ya hadithi ziko daraja, yani ilmu ya hadithi nasema hadithi dhaifu ziko tabaka nyingi. Tabaka kubwa mbaya sana inaitwa maudhu. Maudhu yani hiyo imepangwa, imebuniwa kuanzia isnadi, wale wote wako pale, an fulani an fulani an fulani, wote uongo, au mna mchanganyiko wa wakweli na waongo. Hata kiwa mmoja hadithi inarudishwa. Muongo mmoja, muongo, mtungaji wa visa na nini na hivyo. Hii ndio namba moja. Zingine kuna kama vile unasikia katika isnadi, yani ule mnyororo wa wale wanaosifika kupokea hadithi, an fulani an fulani qala qala fulani naam fulani hivyo. Kuna watu wana udhaifu mdogo. Mfano, kuna mtu kazi yake alikuwa na zubaa. Sasa katika kuzubaa kwake kuna kuja ndani udhaifu au kusahau sahau au kuchanganya changanyikiwa. Hizi zote ni hali mbalimbali mbali. Sasa hebu niambie, laini isnadi zinaitwa tuite laini. Laini ya kwanza ya hadithi moja ina wanamume wazuri kwa tabia na hifadhi vile vile, yaani tabia ni uchamungu. Hii hapa ni sahihi. Upande wa kushoto hapa kuna kuja katika mnyororo huu mna mtu kazi yake ni mtu mbovu. Hii inaitwa sahihi lighairihi, kwa sababu hapa kuna mstari mzuri wa watu wazuri thabiti sahihi kabisa, lakini hapa pana tatizo. Sasa kukipatikana hapa upande huu wa tatizo, watu kama hawa wabovu, lakini hakuna msaada upande wa pili, hakuna. Hii hadithi hii waulamaa wanakwambia ikiwa kama wa mukhlisuna, wale wasiotaka kulaghailaghai watu, kwa sababu kuna watu wametunga hadithi nyingi leo zinajulikana wazi katika vikao mbalimbali, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati hakusema. Na vile vile kuna watu walichanganyikiwa wakachukua maneno yasiyo kwa Mtume sallama, yametoka kwa sahaba wakasema ni ya Mtume. Mtume sallama hapa alitahadharisha jambo moja, alisema faman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayenisingizia kansemea uongo kwa kusudi, basi amekusha tayarisha nafasi yake motoni. Ama mambo ya targhibu na tarhibu, kutia uoga na nini na nini, kuna baadhi ya ulama wamefanya tasihili hapo, lakini wakileta uwepesi, na hadithi sahihi ni nyingi, zinatosha kabisa, zinatosha na zinazungumzia mambo mengi ambayo yaliyozungumzwa na Mtume Muhammad sallama, au kama zingine hazijapatikana, wallahu alam. Sasa katika kufanya utafiti, tulipokuwa tukienda kutafuta hadithi, tulikuwa tunapewa hadithi 3, 4, 5, tukazitafutia usahihi wake. Tuliwahi kukuta vitabu vingine vya hadithi baada ya vita vingi, ulimwengu ule wa nchi za Kiarabu walipigana wao kwa wao, Iraki, Syria, nini, vita vingi sana zile karne za kule, na Wamongoli wakaingia watu wengi, fujo zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo vitabu vingi vilitupwa majini, vitabu vingine vikakimbizwa, viko vingine Vienna kule Austria, vingine vitabu viko Istanbul Uturuki kule, vingine viko Germany, vingine vitabu makhtutu. Yani makhtutu ni kwamba kuna kitabu kiliandikwa na imamu mwenyewe, alim mwenyewe kwa mkono wake. Licha ya hivi vimepita kwenye mashine vikapigwa katika hizi mashini za leo za kisasa. Siku hiyo vitabu hivi vya kisasa vimetoka katika vile vitabu vya zamani vya mikono ya wale wazee wenyewe, Allah warehemu. Kwa hiyo hapa kwa ufupi ni kwamba atakayekosa katika hadithi sahihi aya au hadithi kuhusu mada fulani, maudhui fulani, tatizo fulani, huyo atakuwa ni muongo. Badala kutumia hadithi mbovu akapata madhambi na ye mwenyewe hajui hata kutafuta ile hadithi kwamba ni ubovu wake uko wapi. Kwa nini wazee waseme ni dhaifu, ni adhafu na nini, yeye aendelee tu kuwa na kichwa kigumu? Ni wale wapenda watu wafuasi, wapenda wafuasi nyuma, wanavaa vilemba vikubwa vikubwa na majoho waonekane ni wataalamu. Tunaonaga mara nyingi sana katika minakasha na mijadala na mazungumzo ya baadhi ya watu wanapokuwa wanazungumzia maudhui fulani, mada fulani, yule hana dalili, mwingine anazo dalili sahihi nzuri sana, tena sahihi, hazina kusema fulani katika hii isnadi mbovu, alikuwa anachanganyikiwa changanyikiwa, na anachukua habari za juzi anazisema ni za leo na nini, alikuwa tena wakati mwingine muongo muongo, mjanja mjanja. Ndio maana waulama wakasema ikiwa aliweza kuthubutu kuongopa kusema uongo kidogo au kuwa mjanja, tutamwamini vipi katika maneno ambayo ni dini? Maanake Qur'ani na mafundisho ya Mtume sasa ndio dini yetu, tutamwamini vipi? Kwa hiyo ndio maana tunawaambia nyinyi, kwa kuwa mmeamua kwenda kumsubirini yaumul qiyamati, mtapata malipo yenu. Lakini hadithi dhaifu achaneni nazo kabisa. Wengine wakwambia ni afadhali hadithi dhaifu kuliko maneno ya shekhe mwenyewe au ya imamu ya ustadhi. Ya nini? Sisi tunajua uzito huo, na ndio maana wale waliosoma sheria huwa wanahitaji hadithi sahihi ili waweke sheria sahihi. Na kulikuwa kila mara majadiliano baina ya waulama wa hadithi. Oh, mko wakali, wanaambiwa na waulama wa lugha au wa dawa au wa sheria. Kama sisi tunakuchujieni mupate kuzungumza maneno mazima, mtoe fatwa nzuri, sio kujitungia fatwa na kutumia hadithi ambazo Mtume sema pengine hakusema kabisa, au mtu amechanganyikiwa, habari ilisemwa na sahaba au nana, yeye anasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo sisi kwa upande wetu hadithi tunasimama Maadam tunatosheka, hadithi zipo maelfu, zaidi ya 6,000 na kadhalika, Zaidi ya maelfu ya hadithi, laki na nini. Kwa nini tuende kwenye kutafuta matatizo na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa ufupi ni hivyo ndugu yangu.
Jazakallahu khaira Sheikh.
Allah akujalieni na nyinyi khair. Haya, kesho tena inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allahumma tujalie haya tuliyosoma yawe katika mizani ya thawabu zetu, na yale tuliyo yasahau tukumbushe, yale tusiyoyajua tusomeshe zaidi, na utufahamishe ilmu ya kitabu chako na ilmu ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utujalie tushikamane navyo viwili, tukuabudu kwa kuvitumia hivi viwili hadi kufa kwetu, tukutane na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam peponi huko, atukaribishe katika kisima chake kitukufu, tunywe huko na mtume wake na masahaba wake na wacha Mungu wote ya Rabbul Alamin, kwa ukarimu wako na mapenzi yako na fadhila zako. Allahumma amin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina wa habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.